Ni miliki ya Bwana. Una haja gani ya kuogopa? Usiogope Yakobo, usiogope Israeli, usiogope Mkristo, usiogope Mwibrania, usiogope uliyeteuliwa na Bwana. Wewe ni mali ya Bwana, wewe ni mjumbe wake. Wakati mwingine anasema anayewagusa ninyi anagusa mboni ya jicho lake, atakayeharibu hekalu nitamharibu. Nyinyi ni miliki ya kwangu, nyinyi ni wa kwangu. Kwa nini uogope wakati Bwana ni Mungu wako, ni fungu lako la msaada, yeye ni tegemeo lako, ndiyo mwokozi wako, mkombozi wako unaye. Hofu imekujaje? Tulikuwa kule Misri kulikojaa hofu. Unajua Zaburi ya 74 mstari wa 20 inasema gizani ni mahali palipojaa ukatili. Gizani mahali palipojaa ukatili, ni makao ya ukatili. Sasa nuruni tena panakuwaje pa ukatili? Nuruni sio mahali palipojaa ukatili. Sisi tuliotoka kule gizani kulikokuwa kumejaa ukatili, adui alikuwa akitukatili, pamejaa matisho, hofu, pananuka mauti, pananuka uharibifu, pananuka hatari. Tuliondoka huko. Ndio maana ya kuokoka. Kuokoka ni kutengwa na hatari, ni kutengwa na mazingira hatarishi. Tulikuwa mahali ambapo usalama wetu ulikuwa hatarini, kwa maana kule mchinjaji yupo, shetani anachinja, anawinda, anaua, mwivi haji ila aibe, aharibu na kuchinja. Tulikuwa mahali ambako pamejaa ukatili. Unakanyaga mguu, hujui kama atakanyaga mahali salama. Unakwenda lakini huna hakika na hatua zilizoko mbele. Lakini ashukuriwe Yesu alipotuokoa na kututoa huko. Leo tuko nuruni, tunatembea kifua mbele, maana tuko kwenye nuru, usalama ni wa kutosha. Nuru inaangaza, wala giza halitoiweza. Unaogopa nini kana kwamba mtu yuko gizani? Usiogope uliyeko nuruni, usiogope uliyeko nuruni. Sababu ya kutokuogopa kwa sababu mbalimbali. Hii ni mojawapo ya sababu inakufanya uwe jasiri, uwe hodari. Usiogope. Jambo la pili, sababu nyingine ya kutokuogopa, aliye upande wetu ni mkuu kuliko aliye upande wa adui. Uwezo ama nguvu iliyo upande wetu ni zaidi ya uwezo wowote. God is omnipotent, all powerful. Hupaswi kuogopa, maana aliye upande wetu ni mwenye nguvu kuliko walio upande wa adui. Au kwa lugha nyingine, majeshi yanayotupigania, majeshi yanayotuzunguka ni wengi kuliko walio upande wa maadui. Wafalme wa Pili sura ya 6 ule mstari wa 8 hadi wa 16. Wafalme wa Pili sura ya 6 ule mstari wa 8 hadi wa 16 na ile Zaburi ya 56 mstari wa 9. Wewe unaogopa kwa sababu yamkini macho yako hayaoni vizuri uweza unaokutetea, uwezo unaokuzunguka, uwezo unaokutegemeza. Naam, soma mstari ule ile Wafalme.
Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 8.
Inajulikana historia kuanzia wa 8, lakini hebu anzia ule wa 11 kuendelea.
Na moja kuendelea tutasoma. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukafadhaika sana kwa ajili ya jambo hili. Akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmojawapo watumishi wake akasema, la, bwana wa mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Akasema, nendeni mkamwangalia aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akawaambia kwamba tazama, yuko Dothan. Kwa hiyo wakapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa. Wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, ee Bwana, nakusihi mfungue macho yake apate kuona. Bwana akamfungua macho yule mtumishi, naye akaona. Tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Na walipomteremkia Elisha Akamwomba Bwana akasema, umpige na kusihi watu hawa kwa kipofu, uwapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha.
Amen. Asante sana. Tulikuwa tunatafuta point ya mtumishi wa Mungu Elisha aliyokuwa anamhakikishia usalama mtu aliyekuwa ameogopa. Na mtu alikuwa ameogopa kwa sababu hana macho ya kiroho, haoni uweza, haoni nguvu, haoni mamlaka, haoni utetezi ulioko upande wake. Wakati mwingine unaweza kujikuta umejaa hofu na mashaka tu kwa sababu unachoona unaishia kuona tu maadui, lakini haujaona Mungu wako. Mtu mmoja anasema sisi tunazo nguvu kubwa sana. Hata shetani anajua kwamba ndani yetu tumebeba uweza mkubwa, tumebeba Mungu aliye hai, na shetani anajua na anamwogopa Mungu tuliyembeba. Akishasikia tu tumemwamini Mungu, akishajua tu huyu mlokole wa kweli, huyu mtu amempokea Yesu, yuko ndani mwake, anakaa ndani, huyu mtu anamjua Mungu, anakuwa na adabu. Lakini akigundua wewe huiamini nguvu uliyoibeba, atakutesa. Lakini anaogopa. Lakini light akigundua wewe unaiamini nguvu ulionayo, unaamini, unajielewa, hawezi kukusogelea. Lakini akigundua wewe haujitambui, haujielewi, anajua mrithi akiwa mtoto hatofautishwi na mtumwa, haujitambui, atakuja amiliki vitu vyako, atakuja akutumikishe kama vile wewe mtumwa. Ni kwa sababu ya uelewa pia. Kwa hiyo ujui walio upande wetu ni wengi kuliko upande wa maadui, kwa sababu pia nguvu tulionayo ni kubwa mno. Biblia inasema kitabu cha Isaya, no, Zaburi ya 59, ya 56 mstari wa 9 anasema, ndipo adui zangu watarudi nyuma siku ile niitapo neno hili, najua kuwa Mungu yu upande wangu. Kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lake, kwa msaada wa Bwana nitalisifu neno lake. Nimemtumaini Mungu, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Mstari wa 9 mpaka wa 11. Nimemtumainia Mungu, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Zaburi ya 44 mstari wa 5. E Mungu, wewe ndiwe mfalme. Ule mstari wa 5, kwa nguvu zako tutawaangusha watesi wetu, kwa jina lako tutawakanyaga watupingao. Kwa nguvu zako tutawakanyaga watupingao. Kingine kinachotuwezesha tusiogope, silaha zetu ni bora kuliko za adui. Sababu nyingine sisi hatupaswi kuogopa, tunakabiliana vipi na silaha hii ya matisho? Ni kwamba silaha zetu zina ubora kuliko za adui. Uwezo wetu au silaha zetu ni Mungu. Hivyo Mungu wetu ni mkuu kuliko miungu yote. Isaya 30 mstari wa 27. Utaandika pia Wafalme wa Kwanza sura 18 mstari wa 24.